NCO pamoja na maaskari wote kwa ujumla, asalamu alaykum. Kikao cha mkuu wa KMKM na watumishi wote wa KMKM kilichopita kilifanyika tarehe 28 mwezi wa 12. Kwa ujumla kilihudhuriwa na maofisa wote wa zoni za Unguja, NCO wote wa zoni za Unguja, mabaharia wa zoni za Unguja pamoja na makao makuu.
Cha wapiganaji wote ili kujadili yale ambayo yametokezea ndani ya mwezi huu na mengine ambayo tutafikiria kuyajadilia. Mimi jukumu langu ni kukaribisha wewe ili ufungue kikao chetu hichi na baadaye agenda ziendelee kama zilivyopangwa.
Mkuu wa KMKM, kwa upande wa makao makuu kwa mwezi wa Disemba tulikuwa na shilingi 584,450 ambazo ni faida. Kwa mwezi wa Januari tumekusanya Tanzania shilingi 483,600 faida ya uji na makwaru. Hivyo jumla ya faida zote ni shilingi 1,068,050.
Mradi wao kwanza, kikosi kizima kiwapongeze makewi pamoja na makamanda wao. Hongereni sana, hongereni sana, hongereni sana. Mmeninavya uso, mmenifurahisha. Kwa hiyo inaonekana kwamba hakuna kilichoshindikana, si ndio? Kama sasa hivi tunazungumzia faida karibu milioni 1 point. Pesa hiyo tumeweza kuizalisha kwa muda mfupi sana. Naamini kwa nia yetu safi, tukimaliza mwaka mmoja, tukimaliza miezi 6, tunazungumzia faida ya milioni 4, milioni 5.
Ifuatayo ni ripoti ya mwezi wa kwanza 2022 ya sehemu ya mfuko wa kuhani KMKM kama ifuatavyo. Hali ya mfuko. Kwa upande hali ya mfuko upo vizuri na unaendelea na kutoa huduma zake kama kawaida. Katika kipindi kinachoripotiwa cha mwezi wa kwanza tumeweza kuwahani wafiwa 19. Makusanyo. Kwa mwezi wa kwanza unaripotiwa kiasi cha fedha milioni 32,540,000, milioni 32,540,000 zilikusanywa kupitia michango ya wapiganaji wote wa kila mwezi.
Kama leo mfuko huu tunaendelea mambo yetu, lakini tuna balance ya milioni 80. Sio kitu kidogo. Na kila mmoja wetu hapa anajua mfuko wa kuhani benki una kiasi gani. Sio kwamba pesa zilizoko benki ajue kwa maodoo tu. Tunataka watu wote wajue. Huo ndio uongozi wa awamu ya 8. Transparency. Kila kitu kijulikane.
Nianze kwa upande wa huduma. Kamati ya afya kupitia mkuu wa KMKM Afande Commodore Azana Hassan Msingiri tumefanikiwa kufanya yafuatayo kwa kipindi cha Januari, cha Disemba na Januari. La kwanza, katika kupitia kikao kama hiki ambacho mkuu wa KMKM alikifanya na kutoa agizo ya kwamba maaskari wa KMKM wanapaswa kutibiwa bure katika hospitali ya KMKM watakapokuja kufuata huduma. Kupitia tekelezo la agizo hilo ambalo mkuu wa KMKM amelitoa, katika mwezi wa Disemba kamandi ya afya imeweza kuhudumia askari 506 na idadi ya fedha iliyotumika katika huduma hizo ni 6,820,100, ambaye mwenyewe mkuu wa KMKM ndiye anolipa pesa hizi.
Niwaambia wananchi wasogee, na nikamwambia kwamba wananchi wa Zanzibar anakwenda hospitali ya Muhimbili, anakwenda hospitali ya Mnazi Mmoja, anapata huduma. Ikifika dawa ambazo zimekosekana pale hospitali, haendi kununua famasi ya nje, anakimbia mbio na kuja KMKM.
Kama kuna dawa alikuwa ananunua kule kwa 15,000, KMKM anaweza kuzipata kwa 11,000, 12,000, 13,000. Mheshimiwa Rais wakati anakabidhi kikosi hichi amezungumza kwamba jitahidini myabadilishe majeshi yafanane na kule mlikotoka. Na mimi kwa upande wangu nipata wawekezaji wa kujenga nyumba, na hizo nyumba mtakopeshwa. Tunataka tujenge kijiji cha KMKM. Tutafuta eneo limepatikana kati ya mkoa wa Kaskazini na mkoa wa Kusini. Mpaka sasa hivi katika mazungumzo yetu watakuja hapa kuja kuingia makubaliano na kikosi. Tuseme inshallah. Mwenyezi Mungu aiongoze mipango hii ifikie tamati.
Amin.
Na tamati ya mafanikio.
Amin.
Kwa hiyo kwa hali hiyo wameridhia waje wajenge nyumba 200. Katika zile nyumba 200 tutajenga kwa awamu, lakini zitalipwa. Kuna wanaotaka kulipa kwa miaka 12 na kuna wanaotaka kulipa kwa miaka 15. Kwamba wewe unakabidhiwa nyumba imekamilika, wewe swala la majenzi tena umeshamaliza.